Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, wakati huo Mheshimiwa Nape Moses Nnauye anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, lakini kupongeze kwa kweli inatuwakilisha vyema sisi vijana hapo kwenye kiti chako. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa bajeti hii. Mimi nasema kwa dhati kabisa. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema all starts well ends well. Na katika hili niseme bila kuwa na kigugumizi, ama kwa hakika legacy ya hayati Daktari John Pombe Magufuli kamwe haitafutika kwenye ramani ya Tanzania. Kwa nini haitafutika? Tunaye mama yetu ambaye anakwenda kukamilisha kazi walioanza pamoja na hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na nimpongeze kwa ubunifu mkubwa Mheshimiwa Rais na kauli yake mbiu ambayo anasema kazi iendelee. Jambo hili la msingi kabisa. Na kupitia bajeti hii tunaona kwamba bajeti hii imetoa taswira na dira kwa taifa letu, inakwenda kugusa wananchi wa hali ya kipato cha chini. Lakini haitoshi Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoongeza ushuru wa forodha kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi, maana yake nini? Unalinda viwanda vya ndani, lakini pia unachagiza ujenzi wa viwanda ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Waziri kaka yangu Dr. Lameck Mwigulu Nchemba kwa dhati kabisa. Na mimi niseme kwa dhati hapa, Waingereza wanasema normally people they do not care about how much you know until they know about how much you care. Maana yake nini? Siku zote watu hawajali jinsi gani unajua mpaka waone jinsi gani unajali. Mheshimiwa Waziri kaka yangu Mwigulu Nchemba, katika hili wewe ni daktari kweli kweli, sio wale madaktari wengine. Wewe ni PhD holder wa kweli kweli, kwa sababu umetafasiri uchumi wa nchi yetu kwenye bajeti hii. Hivi vitu sio vya kawaida sana, ndio maana vitu hivi lazima akili kubwa ifanye hivi. Kwa kweli nakupongeza, na pamoja na naibu waziri kaka yangu Injinia Masauni, mchape kazi, sisi tuko nyuma yenu, tutawaunga mkono. Niende eneo lingine, nawapongeza kwa sababu kuu zifuatazo. Ya kwanza, tunaona leo hii kulikuwa na ugumu wa makusanyo ya kodi ya property tax. Halmashauri tulipata shida kidogo kwa nyuma, baadaye TRA naye hakufanya vizuri, lakini leo hii unapokwenda kukusanya kodi za majengo kwa kutumia bili za umeme, kwa kweli tunakwenda kukusanya, na mimi naamini tutaenda kufanikiwa. Na kuna changamoto hapa mbili ambazo watu wakizungumza. Wanasema kuna watu tunaotumia hatutumii umeme, tunatumia solar power, sijui kuna watu tunaweka umeme kabisa. Mimi ni shauri hapa katika watu wa kundi hili tuwaache halmashauri waendelee. Kada hii ya watu ambao wanatumia solar panel na watu wasiotumia umeme au hawajaunganishwa umeme waendelee kukusanya, hiyo kodi iendelee kukusanywa na halmashauri. Lakini swala la mpangaji sijui na mwenye nyumba, hili sio kazi kubwa, hamna shida hapa. Ni jambo ambalo linawekwa kwenye mkataba tu, na ni mahusiano kati ya mpangaji na mwenye nyumba na mlipaji na mwenye nyumba. Kwa hiyo jambo ambalo sio, yani hatuhitaji akili ngumu, akili kubwa sana kwenye kutafasiri hili. Kwa hiyo mimi napongeza sana Kangu Mwigulu, muendelee, sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Lakini eneo nyingine niendelee na nijikite kwenye sekta nyingine, ni sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia sekta ya ujenzi, ni sekta muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa taifa letu kwa sababu moja kuu. Kwanza, inakwenda kurahisisha huduma za usafirishaji wa bidhaa kutoka viwandani kwenda kwa watumiaji, lakini bidhaa hasa za kilimo kutoka mashambani kwenda kwenye masoko. Na mimi niseme tu, ninashukuru sana na nampongeza waziri wa fedha, lakini nampongeza pia na waziri wa wizara ya ujenzi, kwa kuwa unapozungumzia miundombinu tunazungumzia pia na barabara. Kuna swala hapa kimsingi limegusa wananchi wa jimbo la Mlimba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe tu kusema waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba wako kwenye ukumbi wa spika na wanasikiliza, na wenyewe walikuja kupongeza wizara hii muhimu. Sasa nataka kuzungumzia nini? Barabara hizi kuu tunaziita barabara za mikoa zinaunganisha makao makuu ya mikoa na mikoa. Uchumi, yani faida yake ni kubwa mno, kwa sababu kwa mfano hii barabara inayokwenda kujengwa kutoka Ifakara Mlimba, Madeke Lupembe mpaka pale Kibena Junction, Barabara hii inaunganisha mikoa miwili, Njombe na Morogoro. Faida yake ni nini? Wananchi wa jimbo la Mlimba ambao tunatoka Morogoro, sisi tunalima mpunga, lakini wananchi wa Njombe wenzetu wanashuka mazao ya mbao. Kwa hiyo tutakuwa na comparative advantage katika uchumi. Maana sisi wao wanatupa mbao tunanunua, sisi tunawapa mchele wanakula. Sasa ni sekta, kwa hiyo ni neema kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro na neema kwa wananchi wa Mlimba, lakini haitoshi hata jirani zetu wa Njombe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye sekta ya ardhi. Niende kwenye sekta ya ardhi. Nikushukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Waziri. Kitendo cha kupunguza kwenye marekebisho ya sheria ya sekta ya ardhi. Tunaona Mheshimiwa Waziri unafanya marekebisho ya sheria ya ardhi sura namba 113 na unatueleza kwamba tozo ya mbele, yani premium, inakwenda kupungua kutoka asilimia 2.5 mpaka asilimia 0.5. Jambo hili ni la heri kweli kweli. Na nakumbuka na nasema kwa dhati, serikali hii ni serikali sikivu. Katika mchango wangu wa awali nilichangia kwa habari ya eneo hili. Mheshimiwa Waziri umesikia na umekwenda kupunguza. Leo naomba nishauri jambo lingine. Bajeti ijayo mliangalie hili pia. Kuna hii kodi ambayo tunaita capital gain tax. Yaani kodi ya ongezeko la mtaji. Kodi hii Mheshimiwa Mwenyekiti inadumaza sana biashara katika sekta ya ardhi. Kodi hii ya asilimia 10, Mheshimiwa Waziri, bajeti ijayo nakushauri kaka yangu Mwigulu Lameck Nchemba, daktari, bajeti ijayo tupunguze kutoka asilimia 10 ije asilimia 5. Itasaidia transaction za kuuziana kwenye sekta ya ardhi na itaboost uchumi wetu. Lakini eneo lingine ambalo naomba nishauri ni swala zima la upimaji. Hapa nimeona na kusema nimeangalia takwimu hapa kwenye sekta ya ardhi. Mwaka wa fedha, ukisoma kitabu cha hali ya uchumi wa taifa ukurasa wa 102-3 inaeleza mwaka wa fedha 2020 viwanja vilivyopimwa nchini na mashamba ni 337,970 kwa mwaka 2020. Lakini kati ya hiyo viwanja 90,000 vinatoka Dodoma, sawa na asilimia 40 ya upimaji wa nchi nzima. Wa nchi nzima. Ni takwimu hizi zipo. Ndio maana nikasema sasa tunaona umuhimu wa sekta binafsi kuengage kwenye shughuli za upimaji na upangaji wa nchi yetu. Dodoma tumefikia viwanja 90,000 kwa sababu tumetumia sekta binafsi. Na mimi niseme tutaendelea kusema sita sita kwenye eneo hili kwa sababu ni mafanikio kwa Dodoma. Nchi nzima 300,000, Dodoma 90,000, asilimia 40. Kazi imefanyika. Hili jambo linahitaji fikra ya juu sana. Jambo la Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kidogo niguse kwenye eneo la kilimo, lakini nizungumzie sana swala la masoko. Mlimba sisi tunalima mpunga. Sisi hatuhitaji masoko Mlimba. Sisi tunachohitaji Mlimba, tunahitaji kuchakata mpunga kuwa mchele. Tufanye packaging to export. Tuuze Japan, tuuze nchi zingine ili tupate fedha za kigeni. Hili litatusaidia wananchi wa Mlimba. Sisi hatuhitaji masoko, tunahitaji processing. Unapozungumzia kuchakata mpunga ukawa mchele, ukafanya packaging, ukabrandi, tutauza ndani na nje ya nchi. Na mimi nasema tu, itoshe kusema tutapata fedha za kigeni na tutakuwa na favorable balance of payment ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kusema baada ya kuchangia haya, kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na niombe kwa waheshimiwa bunge, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameanza vizuri, anahitaji tumsaidie na kimsingi tumpe ushirikiano wa kutukuka. Hoja yangu ya msingi ambayo leo ninaacha swali kwa kila mmoja wetu, je, are we genuine? Swali langu Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa anahitaji ushirikiano wetu na kumsaidia. Swali langu niliacha hapa leo katika bunge letu, are we genuine? Asante, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Godwin Kunambi kwa mchango mzuri. Sasa.